Wewe fala. Wewe unamjua kuna unamwambia unamjua?
Samahani
Eh?
Mwache basi.
Samani nini?
Si bahati mbaya.
Samani nini usiletee sasa katika maisha ya mtu mwingine bwana.
mimi sikuwaona.
Itamkausha samani yako huyo. Itamponya sio na maji ya mbwegen. Alafu sikiliza mimi.
Samahani jamani, mimi sikukusudia.
Unaongea nini sasa?
Dadangu samahani.
Hamna shida baby bwana.
Wewe. Unaongea nini?
Samahani.
Samani ndio unasaidia nini sasa? Fala.
Mimi sikuwaona kama mtatokea.
Kaa kimya wewe bwege wewe.
Baby basi bwana.
Shamba.
Tuondoke bwana.
Nakutafuta nitakurudia mshamba wewe.
Hapana, hapa kwako. Kuwa free hapa kwako, chagua kile kitu ambacho wewe unataka.
Mimi nataka huku nikae na wewe basi.
Nataka tukae tu hivi. Basi tuangaliane tukaa picha za ukutani. Ngoja nikuletee maji. Leo sipate kitu sana.
Sawa, mimi nakubali nipe maji. Sitaki kingine, nataka maji. Lakini ukifika hapo kigeuka huku unacheka.
Sasa mtu anakuchekesha chekesho au?
Cheka.
Oi, oi, oi.
Poa nitajichekesha.
Nacheka basi.
Oh, ngoja kitu cha uora. Maji.
Nimekuja kumuona shemeji.
Wapi?
Nimekuja kumuona shemeji.
Mbona tofauti na jana?
Si kwetu hapa.
Kwa nani kasema kwa mbwa hapa? Kwenu ndio.
Oya mwanangu, usinizungue basi.
Sikiza nikwambie kitu sawa. Lazima tufuate protocol ambayo mimi na wewe tumejiwekea. Hizi ni protocol, sio sisi. Protocol kwamba mimi nimechukua funguo mpaka nimalize kufanya mambo yako, alafu ndo narudishia funguo kwa hiyo
Ona nikazia mwanangu, unanizuia kuingia kwetu.
so ndio kwenu, sio kama nakuzuia, sio basi nimalize.
Nipishe basi nipite.
Malize ndio
Nipishe nipite basi baba. Hii. Nimekuja kumuona shemeji, ni kama unanizingua kumuona shemeji, mimi naenda kulala. Ah, niweke chini wapi na uhuru, mimi si kwetu hapa. Kwa bi zangu. Ona ajitamba mimi na mama hapa. Ona nipishe nipishe.
Pisha basi sina story yani baba.
Nipishe basi. Bwana mkubwa nipishe basi.
Kwa sababu unaingia ndani kwako.
Naingia kwangu. Baba. Siogope.
Hata changamoto.
Nisende vipi mwanangu? Ah? Nimesi kweli. Ndio yale loambiwa maskani kule. Yale yale loyakuta huku.
Huyu hapa mwanangu sana yani, mwanangu sana. Huyu mwanangu sana.
Sawa, mimi mshikaji wako, lakini hapa kwetu kwa bi mkubwa. Laiti ningejua ndugu yangu nisingekupa funguo ya home yani.
Usimsikize sana huyu mshikaji wangu anakujaga hapa daily. Unajua tutapiga ugali dongo, si unajua washikaji pale maskani, tutapiga ugali mkubwa sana, tunakulaga kachumbari kachumbari. Nafikiri kaja tupike dongo. Leo tupike dongo mwanangu.
Au sinzugie tekniki hizo za gari mwanangu, nini nini, gesi imeisha huko. Mama, vipi? Da, alinitukana maskani siku ile unakumbuka? Mara nirudi kwetu Dubai nini nini nini. Sawa. Sio na kuharibia. Sio na kuharibia baba. Wewe umesahau maskani yule demu alivyoniharibia siku ile kwenye simu, nyewe mkancheka kinoma yani. Mwanangu sikia, mimi light ningejua ni kama demu ni huyu, nisingekupa funguo. Mara nirudi kwetu Dubai, mara mpumbavu, sijui mjinga, maneno kibao kaongea huyo. Na kausha basi. So na kuharibia, mimi nakwambia ukweli mwanangu. Mimi sikuharibii. Unajua da.
Mshikaji wangu yani, unajua mchezi sana, anapenda sana matani.
Si unajua? Alafu ile mambo ya upumbavu upumbavu ulioniambia nimeshaacha. Sawa? Mwanangu we.
Usimsikize. Oye babu, vipi unajaribia?
Nakuharibia nini mwanangu? Mimi sikuharibii. Mimi nakwambia ukweli. Ingekuwa kwa demu mwingine kweli. Aindi.
We.
Asubiri.
Twende basi mpenzi wangu jamani. Hivi tutakuongea mwanangu. Yaani mwanangu katika siku mbili umeniharibia leo umeniharibia. Mimi nakwambia, yaani umeniharibia kishenzi wewe taia punguani bwege. Kumbe wewe mwanangu Mpemba kipa katoka mwanangu. Wewe kipa katoka. Unajichekesha nini sasa umeniharibia kishenzi mwanangu? Anakaa na jumba.
Sikia basi mwanangu.
Kana na jumba lako.
Sikia basi mwanangu.
Hapo sio ushikaji, mimi nilikuwa nakuona mwana kumbe una mwana snitch tu.
Mwanangu, demu si unajua nilikuwa na mind na maskani ukanicheka sana, kumbe umenigeuka ndio hivyo mwanangu.
We toka maindi nini mbwa.
Kia Mungu leo nimekukamata mwanangu. Nimkose mimi umpate wewe. Alafu nikuache kirahisi rahisi. Sitakuendezi mie. Karibu tena mwanangu.